Renson Ingonga ameutetea uamuzi wa kupendekeza mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji, akisisitiza kuwa ugaidi haukomi tu katika masuala ya bunduki na mabomu. Msimamo wa serikali ya Kenya kuwakabili waandamanaji na mashtaka ya ugaidi umezua mjadala mkali hata hivyo, huku serikali ikisisitiza kuwa mashtaka hayo yanatolewa ili kukabiliana na vitendo vya uhalifu vinavyokusudiwa kutikisa serikali. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Zaidi ya watu 1500 wamekamatwa kuhusiana na maadhimisho ya maandamano ya Juni tarehe 25 na maandamano ya Sabasaba mwaka huu yaliyotikisa nchi. Makundi ya haki za binadamu yanasema kuwa ndani ya mwezi mmoja uliopita pekee, zaidi ya waandamanaji 100 wamekabiliwa na mashtaka ya ugaidi.
It's not only the act of bombing, the act of destroying any government installation is an act of terrorism under the POTA. It is within the law. It is not somebody making it.
Mashtaka haya ya ugaidi yamezua mjadala mkubwa, huku wanaharakati na viongozi wa upinzani wakitaja mashtaka hayo kama mbinu za serikali kukandamiza maandamano na upinzani. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pia imelaumiwa kwa kutumia vibaya mamlaka yake, hasa inapowasilisha mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji vijana.
We have charged people with terrorism-related offenses when they vandalize government installations in Northeastern. You know that? It's not only the act of bombing.
Katika taarifa ya awali, ODPP ilitaja kauli ya Jaji Mkuu Martha Koome kuhusu tukio la kuchomwa kwa mahakama ya Kikuyu tarehe 25 Juni mwaka huu kama kitendo cha ugaidi ili kutetea msimamo wake kuhusu vigezo vya mashtaka ya ugaidi. Hili likizua mjadala kuhusu uhuru wa ODPP kama inavyolindwa na katiba.
When a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law.
Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome kupitia taarifa aliyotoa hapo jana alijitenga rasmi na dhana kuwa alipendelea kufunguliwa kwa mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji, akibainisha kuwa kauli zake hazikulenga kuelekeza maamuzi ya mashtaka ya ODPP. Koome anasema kwamba alizungumzia kuhusu tukio la mahakama ya Kikuyu kwa muktadha wa tukio hilo tu na kwa mujibu wa taarifa za awali za kiusalama. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia ugaidi ya Kenya, matendo ya ugaidi yanapewa adhabu kali, ikiwa ni pamoja na hukumu ya kifo endapo kitendo hicho kitasababisha vifo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.